Hey guys, karibuni tena kwenye channel yangu. Naitwa Kezia. Kama ni mgeni kwenye channel, karibu sana. Leo nataka nionyeshe jinsi nilivyopata hizo kucha, I mean nilivyotengeneza nikapata hizo kucha. So kama unapenda kuona hivyo, angalia video mpaka mwisho. Tafadhali usisahau kwenda kuangalia video zangu za hapo awali. Ukienda huko niachie like na usisahau kucomment na kushare video kwa watu ambao itakuwa inahusu hiyo video. So tuanze hii video, usisahau kusubscribe. So nitaanza kutumia hichi kifaa kusukuma hizi ngozi ya kucha kwa Kiingereza wanaita dead skin. Kwa hiyo dead skin ya hapo nakupo ninaisogeza tu nyuma hivyo,
I'm not a yo-yo on a string that you flip and twist and swing.
na nafanya hivyo ili kutengeneza muonekano msafi wa kucha. So then nitachukua mkasi wa aina hii, majina yake kwa Kiswahili sijui, ila nitaandika majina yake kwenye screen. Then nitachukua mkasi, nitaanza kukata ile ngozi, ile dead skin. Kwa nimeisogeza kwa juu, nitaikata hiyo dead skin yote kwenye kila kidole. Na kwenye hii video nitakuwa naonyesha jinsi ninavyofanya kila step kwenye mkono mmoja tu, mkono mwingine nitakuwa nafanya off camera ili nisifanye video ikawa ndefu. So hapo nakata hiyo dead skin, hakikisha nakata tu yote. So afu haiumi hiyo dead, kwa sababu ni ngozi ambayo imekufa, dead skin. So ukiwa unakata haiumi wala nini. Na ukiona sehemu unakata inauma, obviously unakata sehemu ambayo sio dead skin, ndio maana utaumia.
If I'm not ready,
Then nitachukua hiki kifaa cha kusugulia kucha ama tu cha kufix ni shape ya kucha, vitu kama hivyo. Hapo nitachukua, nitaenda tu kusugua parts zilizobaki karibia na hizo sehemu ya dead skin. Kuna kuwaga kuna ngozi fulani vyeupe na kupo na visugua tu ili vitoke, ili kupata muonekano msafi zaidi wa kucha. Ndio ninachokifanya hapo.
Yeah. No. Oh, I'm not gonna vibe tonight. You don't get everything you like, 'cause I'm not ready. If I'm not ready, I'm not gonna vibe tonight. You don't get everything you like, 'cause I'm not ready.
So nikishamaliza kusafisha hivyo, tena nita brush tu kucha kwa juu hivyo. Naendelea tu kusafisha, yani ili kupata tu muonekano mzuri. Kama hapo nitakata kucha ili isiwe ndefu sana, sababu ukiwa umeweka hizi tips za kucha bandia, ukiwa na kucha ndefu ukibandika inakuwa ni rahisi sana kupinda, afu inakuwa sio vizuri. So nahakikisha nimekata kucha iwe at least fupi.
I'm scared 'cause when I see you coming, all I wanna do is tell you that I love you. I know you're better off without me 'cause your tears stain eyes make it dark out when you're around me. Like a needle lost in the
Hapo nitasafisha na remover,
my hand.
nail polish remover, na kwenye kila kidole, na kisha nimesafisha vizuri kabisa.
Like a bird that never learned to fly. I shouldn't ask you.
Then nikishamaliza kusafisha, nitachukua sasa kucha zangu za bandia za kuzibandika. Natumia, actually hapo nilikuwa nishachagua kucha ipi inaenda kwenye kidole gani. So nitaanza na kidole gumba, nitachukua glue ya kucha ya kubandikia kucha.
Since you wanna leave this, then I'll pick up the pieces. Yeah. You said I'm out of second chances, and I know that I'm not perfect, and this probably sounds really selfish. But I hate that I'm not with you. I just wish that I could tell you that my this time is the truth. I lost the trust, I understand, but do I have to be that man? It's unthinkable. But loving you was easy. See.
Kila kucha tayari.
Hizo kucha za bandia nimeshazibandika zote kwenye kila kidole. Then umeona ilivyokuwa. Then nitatumia hichi kifaa kikripa cha kukatia tips za kucha, na nitaenda tena nitakata kila kucha.
About me? Do you think about me? Are you thinking about me? Do you think about me? Are you thinking about me? Do you think about me? Was easy. Do you think about me?
Hapo naenda nachukua hicho ki brush, naenda kutengeneza tu shape ya kucha ninayoipenda mimi. Unaweza ukatengeneza shape ya kucha unaopenda wewe, yani yoyote shape ya, kuna shape za coffin wanaita, kuna shape za square.
Truth is, I'm scared 'cause when I see you coming, all I wanna do is tell you that I love you. I know you're better off without me 'cause your tears stain eyes make it dark out when you're around me. Like a needle lost in the sand, the ink dried in my hand. It's unthinkable.
So nitachukua tena kifaa, nitaenda
A bird that never learned to fly.
nitakuwa nasugua,
It's unthinkable.
na nasugua ule sehemu ambayo kucha ya bandia imeanzia, yani kuifanya tu iwe inalingana na usawa wa kucha yangu ya kweli. So hapo nitaenda kwenye kila kidole na hakikisha kucha bandia iko na usawa, yani kama imechomoza kutoka kweli kwenye mwili wangu, kumbe ni kucha ya bandia.
Perfect in this
So
but I hate that I'm not with you. I just wish that I could tell you that my this
na utaona kwa nini nafanya hivyo baadaye ya hapo.
trust I understand, but do I have to be that man? It's unthinkable. But loving you was easy, see, when it was just you and me. Since you wanna leave it, then I'll pick up the pieces.
So nikishamaliza hivyo tena ninachukua remover, nitapangusa tena, then sasa tunakuja kwenye gel. Nitapaka gel hapo kama unavyoona kwenye kila kucha. Na nikiwa napaka gel, yani nahakikisha gel haigusi huku pembeni mwa kucha, nje ya kucha. Kwa nahakikisha yani gel naipaka ikiwa imelingana na jinsi kucha ilivyoota. So siendi kwenye ngozi. Nikiona inaenda kwenye ngozi, ninachukua iko kijiti cha kupangusia pembeni, then napangusa, inakuwa safi. Then nikimaliza hapo naweka kidole kwenye UV light sekunde 30. Then nikishatoa kucha kwenye UV light, napangusa na nini? Na remover, kwa sababu normally ukitoa kucha kwenye UV light ikiwa na gel inakuwa inatanata, so ukipangusa na remover inakuwa hainati. So nikishamaliza kufanya hivyo, nachukua sasa rangi yoyote unayoipenda wewe. Mimi nitapaka rangi nyekundu, nitaipaka hiyo rangi kihivyo kama unavyoona hapo. Again, nikiwa napaka hata rangi, nahakikisha rangi inakaa ndani ya kucha.
Nikiona imetoka nje nachukua hicho kidude cha kusafishia pembeni, then naendelea. Nikiona tu rangi imegusa ngozi ya nje ya kucha, nachukua hiko kijiti nafuta ili kupata smart look ya kucha. Then nikishapaka rangi naika kwenye UV light tena ili igande. Nikishamaliza sekunde 30 naika mkono wangu ndani ya UV light kwa sekunde 30. Nikitoa tena nasafisha na nini? Na remover kwa juu. Nikiwa nimemaliza vidole vyote, nasafisha na remover kwa juu. Unafanya hivyo kwenye vidole vyote.
I tried so hard to let go, writing poetry and rhymes just to get you off my mind. It's either yes or it's
Na kama rangi unaona haikolei vizuri, unaweza ukaenda round mbili, labda ukapaka round ya kwanza, then ukaweka kwenye UV light, ukatoa mkono, ukasafisha na remover, ukaangalia kama rangi imekaa vizuri. Kama unaona ikaa vizuri, unapaka tena round ya pili kuziba zile sehemu ambazo rangi haijakaa vizuri. Then utaweka tena kwenye UV light, ukatoa mkono, ukaona imekaa vizuri, then utasafisha tena na nini? Na remover. Then ukisha umefanya hivyo vidole vyote kama unavyoona hapo, nimeshafanya, nimepaka rangi kwenye vidole vyote, then nikaweka kwenye UV light kwa sekunde 30.
Honest, I know this whole thing has been a sign that I'm running out of time. I'm not gonna vibe tonight. You don't get everything you like, 'cause I'm not ready. If I'm not ready, I'm not gonna vibe tonight. You don't get everything you like, 'cause I'm not ready. If I'm not ready, I'm not gonna vibe tonight. You don't get everything you like, 'cause I'm not ready. If I'm not ready, I'm not gonna vibe tonight.
So nikishatoa kwenye, nikishamaliza kupaka rangi na nimetoa kwenye UV light, nikasafisha na remover, nitaanza kusugua na hicho kisponge kwenye kucha kuhakikisha tu usawa wa kucha umekaa vizuri, kwamba hamna mabonde bonde, vitu kama hivyo.
Yeah. No. Oh, I'm not gonna vibe tonight. You don't get everything you like, 'cause I'm not ready. If I'm not ready, I'm not gonna vibe tonight. You don't get everything you like, 'cause I'm not ready. If I'm not ready. I tried so hard to let go, writing poetry and rhymes just to get you off my mind. It's either yes or it's no. I'm not a yo-yo on a string that you flip and twist and swing. I'm not gonna vibe tonight. You don't get everything you like, 'cause I'm not ready. If I'm not ready, I'm not gonna vibe tonight.
Fanya hivyo Nitaweka sasa urembo.
Second guessing your words, 'cause you choke right when I see that you're all I really need. But if I'm honest, I know this whole thing has been a sign that I'm running out of time. I'm not gonna vibe tonight. You don't get everything you like, 'cause I'm not ready. If I'm not ready, I'm not gonna vibe tonight. You don't get everything you like, 'cause I'm not ready. If I'm not ready, I'm not gonna vibe tonight. You don't get everything you like, 'cause I'm not ready. If I'm not ready, I'm not gonna vibe tonight. You don't get everything you like, 'cause I'm not ready. If I'm not ready, oh, you don't get everything you like, yeah. You don't get everything you like, yeah. No. Oh, I'm not gonna vibe tonight. You don't get everything you like, 'cause I'm not ready.
Na ukiona kama kuna access hiyo ya gel imeluka kwenye kucha, unaweza tu ukafuta na
I'm not gonna vibe tonight.
kwa kutumia cotton ya ambayo ina remover.
Ready. If I'm not ready.
So nikishaweka hivyo vijiwe kwenye kila kucha, ama naweza nikatumia kwenye kichwa kimoja, naweka mkono wangu kwenye UV light, then inakuwa imekauka. Nikitoa napangusa na cotton ambayo ina remover, then nitapaka top coat hiyo kwenye kucha ili kupata mng'ao.
Just to get you off my mind. It's either yes.
Nilienda so crazy kwenye urembo ili tukuonesha yani aina tofauti, yani designs unaweza ukazifanya kwenye kucha yako jinsi unavyopenda. Unaweza kufanya design yoyote unayopenda wewe mkononi. Ndio uzuri wa kujitengeneza kucha mwenyewe nyumbani. So hapo nilipomaliza nikawa naenda tu kusafisha kucha pembeni na kuhakikisha tu shape imekaa vizuri, kwamba hizi gel ambazo zitoka toka nikazi brush off na iko kimashine. Hapo ndo nachokifanya hivyo kuhakikisha kucha zinakaa smart.
All I really need. But if I'm honest, I know this whole thing has been a sign that I'm running out of time. I'm not gonna vibe tonight. You don't get everything you like, 'cause I'm not ready. If I'm not ready, I'm not gonna vibe tonight.
So nikishamaliza kusafisha hivyo na hicho kimashine, nitachukua tena nini ka cotton tu ambacho kana remover sio nyingi sana, nasafisha vile vipowder powder vilivyobaki kwa sababu ya kusugua. Then nitachukua top coat hiyo ndo nitaipaka sasa kwa sababu ya mng'aro. Nilitumia hiyo mashine just kuhakikisha kwamba kila kitu kimekaa safi kwenye kucha. So nitapaka hiyo top coat kupata mng'ao, that shiny look, classy look. Niko nafanya hivyo, nikisha maliza kuipaka hiyo nitaweka kwenye UV light ili top coat igande vizuri. Na nikishamaliza kuitoa nanili mkono kwenye UV light kwa sekunde 30, nitasafisha na nini? Nitasafisha na remover kwa juu, then nitakuwa nimemaliza.
'Cause I'm not ready. If I'm not ready, I'm not gonna vibe tonight. You don't get everything you like, 'cause I'm not ready. If I'm not ready.
So guys, hivyo ndo nilivyopata hizi kucha. Kama umependa video hii, tafadhali usiondoke bila kulike, Na subscribe kama huja subscribe, na angalia video zangu za hapo awali. Kama utazipenda niachie like(, comment na share. So nitaona kwenye video inayofuata. Nawapenda sana, usisahau kusubscribe.
Just to get you off my mind. It's either yes or it's no. I'm not a yo-yo on a string that you flip and twist and swing. I'm not gonna vibe tonight. You don't get everything you like, 'cause I'm not ready. If I'm not ready,